Bwana naniroga ndio maana sina kauli. Ana kuroga nini? Nimekuta kichupa humu cha uganga. Kumbe mkongo. Akanambia piga picha nitumie kwa WhatsApp. Nikapiga picha nikamtumia kwa WhatsApp. Yule mtu kuona kile kichupa akakielewa, akanambia ndugu yangu ukisikia mkongo ndo huu. Huyo bwana anakunywa mkongo, anakutulia mkongo ehe. Aka huu mkongo huo, ukisikia mkongo dada ndo huo. Huo ndo mkongo sasa, jipange. Nikamwambia tulia. Sinishaambiwa, nikachukua kile kifuko nikakirudisha pale pale kwenye kiti cha dereva. Yule bwana kumaliza pirika zake za simu akaingia kwenye gari, nadhani anampa habari aliyemuuzia ule mzigo. Tukatoka pale, mimi tayari nishajua kinachoendelea mpaka kwangu. Kufika kwangu kama kawaida nikajiandaa, jiandaa. Bwana yule akaja kaanza vitu. Vitu ndugu zanguni, vitu. Mimi mtu akinywa mkongo napenda. Naangalia hivi nakuta bibi kichwa kinang'ara. Kichwa kinang'ara. Unajua mwanamume anayetumia mkongo? Kichwa kinang'ara. Nadhani mtakuwa mshakielewa Bakari kichwa. Bakari kichwa shoga anang'ara na Twitter. Cha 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 anatoja. Nikasema mbona mambo mazuri leo? Mbona mambo mazuri? Mimi huwashangaa wanawake wanakuambia kaninywa mkongo, sijui na nini. Nakwambia mpaka ilikuwa ya moto. Mimi napenda. Mimi mwanamume akininywa mkongo si ndo nagaragara. Ndugu nilifurahi kama mnione. Ndugu yangu nilikwenda na mimi unanijua na mimi nayapenda yale mambo. Mimi si mlevi, mimi sivuti bangi, mimi ulevi. Yaani nikwambieni uzuri, mimi starehe yangu hasa nikwambieni watu wa Easter. Mimi starehe yangu ndo ile pale ngozi. Sina starehe nyingine. Mimi nikishakiona kichwa, nione na ngozi, tena pale mimi naburudika. Hasa ukishakwenda ukajipaka na mkongo, mama, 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 mama. Hakuna mwanamume ananifurahisha kama anajipaka mkongo ndugu yangu. Mimi huwashangaa na haki. Mkahamuliwezi lile timbwili. Mimi lile timbwili ndo nalipenda. Pale ndo nasema nimeolewa. Mimi nilikwambia nilikwenda ishafika katika robo finali. Ndugu nikachomoa. Nikabwana akaanza kulia. Nikamwambia unalia nini? Si uliyataka mwenyewe. Sasa kinakuuliza nini? Mbona umeshavaa nguo? Nikamwambia nitaka pesa. Sina nitaka pesa. Kama huna pesa hapa mechi haiendelei. Nishavaa nguo zangu nitaka pesa. Pesa nikamwambia bwana nataka pesa. Huna pesa, mimi nataka nikanunue dira, nataka nikaanza kupanga menyu. Bwana akanambia huku kashikilia vyombo, vitu kinang'ara, mkongo bado naita mkongo kwa kichwani. Bwana yule akanambia chukua mule kwenye fungua pale kwenye henga pana wallet pale, itoe wallet. Nikatoa wallet, fungua ndani, nikafungua ndani, ndani mna kadi ya benki CRDB. Nikamwambia hiki hapa kitu. Haya kiweke kibindoni, njoo tumalize. Bibi pale nikaenda na uhakika kadi ya benki ninayo. Ndugu nikaenda nikalisakata boli. Bibi ninayapenda. Bibi mimi ninayapenda, nayapenda yale mambo. Bibi nilipeleka. Yaani kama spider. Nikamwambia sasa kadi umenipa, umesahau pin number. Tarehe yangu ya kuzaliwa. Nikamwambia hayo ndo maneno. Nikaitia kibindoni tarehe ya kuzaliwa. Kwa sababu nachomoa, nikachomoa michwa, nikachomoa mpira nyavuni, nikautoa mpira nyavuni. Chwa, vipi mbona unatoa mpira? Nikamwambia nitaka pin number. Nitaka pin number. Kwa sababu bado kichwa kinang'ara, kichwa bado kinataka vitu. Na nikasema ndo napatiza hapa hapa. Asiponipa hela huyu namuumiza. Unajua kama wanaumia koro kama hawajamaliza game, koro zinawauma wengine miguu. Kwa hiyo nikajua hapa nitamvunja miguu, nitammaliza na koro. Nikamwambia nataka pin number. Sijui Sharifa Salim tie msalim tie. Naambia nataka pin number, utatoa utoe pin number. Nitatoa, hayo ndio maneno. Toa pin number tuendelee na game. Bwana akatoa pin number, bibi tukaendelea na game. Tukapiga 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 mpaka yani mimi ndo kwambia tunashindana, mimi mambo nayapenda, tulishindana. Hey, mimi ni mkongo, mbona nakutunza? Mimi ukanipake mkongo ndugu nakutunza, nakutunza. Nakutunza, sema yes. Basi ndugu yangu asubuhi tulipoamka nikacall sick kazini. Kwa sababu akiamka wale wanakuwa bado wanatuita wanataka tena ile asubuhi. Asubuhi naamka na papasa hivi nakuta kitu kimesimama, nikamwambia naam. Hapa sasa ndo nimeolewa. Nikampiga busu nikamwambia asante. Wewe ndio mume. Asubuhi kuamka bibi nikala vitu. Nikasema hivi vitu hivi mpaka tutaka sijui vitama, nikampigia simu bosi wangu. Nikamwambia leo siji kazini ninaumwa najisikia homa. Nikampa naye simu nikamwambia mpige bosi wako Mlimani City kumwambia kama unaumwa. Akamwambia bosi wake naumwa mimi leo siji kazini. Nikamwambia naam, hayo ndio maneno. Tuendelee. Naambia na leo upake tena. Ah, Ah, utakuja kuniua, naambia upake tena. Tutatoka hapa kwenda huko kwenye ATM tukatoe pesa turudi. Kwa sababu tushakwelsiki wote. Tushaaga hatuendi kazini kwa tushindane. Bibi tukaanza kushindana. Mimi mkongo napenda mwanamume akipaka mkongo. Wewe unauliza tena makofi polisi. Napenda mimi basi kufika saa 7 rafiki yangu akanipigia simu. Sheri, vipi uko wapi? Niko ndani mwangu. Vipi mambo? Kwa leo mambo mazuri. Vipi harusi mapambe? Hey, nimepata mume mara hii. Harusi pambe, mimi nimepata bwana. Nikikwambia nimepata bwana, nimepata mume, mume wa maana. Hey, usiniambie tena. Leo hata kazini senti leo. Nini ndugu yangu? Harusi si mpaka ujifungue ndo unaitwa bi harusi, mpaka uzae. Wapemba mpaka uzae ndo unaitwa. Yaani kama ukiolewa hujapata mtoto, ni wewe ni bi harusi mpaka siku utakaozaa. Basi nikamwambia bibi bado tuko honeymoon, tunaendelea kula uharusi wetu, nitakuhadisia baadaye. Lakini show pambe, ndugu yangu, nilikwenda nikatolewa pesa, nilipelekwa kwenye ATM. Ndugu, nilipimia pesa ninazozitaka eh. Wewe ukitaka kumweza mwanamume anayekunywa mkongo, pambana naye pale pale pale, chomoa, alafu mwambie kwanza toa hela. Hawezi, lazima atatoa. Kwa sababu gani? Kile kitu kikisimama kinamuumiza. Mkongo unaumiza miguu, alafu kama vile kakosa unaumiza koro zile tunasema. Kwa hiyo unawatesa ule mpaka apate kile kitu. Sasa kile kitu pale pale ndo nachomeka. Kama unataka movie tuiendeleze, nigaie mume wangu, nigaie chochote. Anakupa ngee chochote. Le bwana, mbona mkongo aliuacha? Sasa hivi ukimpelekea mkongo na dola 10,000 haunywi. Alikwambia ulitaka kuniua mie, huo maana yake nilimkomesha. Nilimkomesha ndugu yangu, alikuwa anatembea ndani kama spider. Twa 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 unavyotaka nataka. Mimi mbona yapenda? Tena nikana msifu hivyo, nampiga mabusu, tunaambia wewe ndo mwanaume uliotaka unioe duniani, wewe ndo wangu peke yangu. Nataka kushika wallahi namroga. Akitaka mtu akusogele na muua. Tena mbona bwana alipiga simu kwa rafiki yake?